Binafsi nimeridhishwa na nimefurahi kwa mwitikio ambao tuliupata wa wawekezaji waliojitokeza kuja kuhudhuria huu mkutano wa mwaka 2019 wa uwekezaji kwenye zao la korosho. Na uwekezaji tuliokuwa tunaukusudia ni wa wale ambao wanataka process korosho, lakini na wale ambao wanataka kulima korosho, kwa maana ya kwamba walime lakini walishe viwanda vyao, na wale ambao wanataka zile ambazo zimeshazalishwa kwa wakulima wetu kulisha kwenye viwanda vyao. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na wenye mafanikio makubwa. Lakini jambo la pili ambalo ni la kuvutia ni kwamba tumepata nafasi serikali ya mikoa hii miwili kuwaonyesha wawekezaji wetu hawa maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya uwekezaji. Na kwa kiasi kikubwa tumeridhika kwamba kuna watu ambao wameonyesha nia sasa ya kutaka kuja kuwekeza. Kwa mfano, balozi wa Canada hakuweza kwenda Lindi. Yeye amesema ameshafanya maamuzi atakuja kuwekeza Mtwara. Na sisi kama mkoa wa Mtwara tumefarijika kwa sababu tunazo facilities ambazo haziko kwenye maeneo mengine. Mnaona kwamba tunacho kituo cha Naliendele ambacho kimefanya utafiti na kugundua hizo mbegu zaidi ya aina tofauti za korosho 54. Lakini hawa ndio wanafanya utafiti wa magonjwa na tiba, lakini ndio wamefanya utafiti wa products nyingine kama maziwa, juisi na waini inayotokana na korosho. Kwa hiyo hii inakuwa ni faida zaidi kuliko mikoa mingine, kwamba mwekezaji anaona kwamba kwa kukitumia kituo hiki anaweza akapata faida zaidi. Anapopanda atakuwa na mtu wa kumguide, lakini yule ambaye anataka kuzalisha products nyingine anaweza kuwa trained hapa akafanya hiyo kazi. Lakini kwa Watanzania wengine, Mtwara sasa sio sehemu ya kutajataja tu kama sehemu ambayo watu wengine walikuwa wakikusikia unatoka Mtwara wanakuona kama ni mtu ambaye yani haujakamilika hivi. Mimi nafikiri niwaambie Watanzania kwamba kama mtu anataka kuwekeza serious, sehemu ya kuwekeza ni Mtwara. Na kuwekeza kwa Mtwara kuna faida nyingi sana. Labda kuna kitu kimoja ambacho nikiseme kama Watanzania wanaweza kukipata pia kikawasaidia. Kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwenye ulimaji wa korosho, utapata gharama kubwa sana za kuandaa shamba na kulima miche. Lakini korosho inaruhusu uchanganyaji wa mazao mengine. Ukipanda ufuta ndani ya miezi 6 unakuwa umerudisha gharama zako zote ulizoziwekeza kwenye kulima shamba. Kwa hiyo mpaka unaenda kuvuna korosho kwa miaka 3 unaweza ukawa umeshazirudisha gharama zako na faida. Kwa hiyo korosho itakuwa inazaa faida tu. Kwa hiyo tuna advantage ya kwamba kituo hiki hiki pamoja na kufanya utafiti kwenye korosho kinafanya utafiti kwenye ufuta. Wanaweza kukushauri ukapanda korosho wakati huo ukapanda ufuta ili kurudisha gharama zako ndani ya kipindi cha miezi 6. Mtwara ni sehemu ambayo kama umeamua kuja kuwekeza kweli, viwanda vya kubangua korosho, lakini viwanda vya kutengeneza hizo products nyingine zinazotokana na korosho ni sehemu sahihi ambayo mwekezaji hawezi kujutia. Ni matarajio yangu kwamba baada ya forum hii sasa tutapata watu wengi zaidi ambao wataanza kujenga viwanda hapa na wengine watakuja kulima korosho.
Fikisha hii wine Maputo, haitafika tu hapa balozini, lakini itaenda Maputo. Tuangalie nini wenzetu wanajua kufanya na tuje na sisi huku tujifunze kutengeneza wine, maziwa. Ningependa kuchukua kidogo ya maziwa kupeleka Msumbiji, lakini sijui kama itawezekana. Kama haiwezekani, naona kama watakuja watu kujifunza kutengeneza maziwa pia. Asante sana.
Haya.
Cashew milk is a lot of protein, really, and it's something that we know from some years ago. I was surprised that in Tanzania, the country of cashew, that you didn't know about it. And USA right now is consuming this vegetal milk that is based on the cashew, and it's a great market there. So guys, Tanzanian people, you have to use more and more cashew milk than animal milk. Animal milk is for animal, cashew milk is for human.
Unfortunately, if you walk around the world, farmers are very rich in other parts of the world. But when you come to Africa or Tanzania in particular, the farmers are poor. Why is it so? So these are the things that has to be, when people are talking about doing value addition, they have to start looking at all these other things. Why is a cashew nut producer farmer in Tanzania so poor? Whereas if it was the same farmer doing macadamia nuts in America or in Europe, they would be so rich.
So what is wrong with that picture? Somebody, we have to start addressing all those and try to make the balance. Look at the beautiful beach. Look at it. There are no people here. If you actually develop all this place, you can see people go to Dubai so as to enjoy all the nice beaches and so. Why can't we do the same thing here? Just look at the beach. Pristine beach, there's nobody in here. This is this whole place you could have tourists can just line up from one end to the other. Tanzania is a peaceful country, right? So it's not like you're going to be afraid that somebody's going to come after you and harm you and stuff like that. There's nothing here. You can walk here freely. So this is some of the things that the government has to actually put that together and not only promote cashew processing, they can promote this beach because that's another source of revenue. The biggest source of revenue for any country is tourism.